Mimi jina langu naitwa Awadi Mpandila, mimi ni katibu wa Chama cha Maendeleo Makete, chama ambacho kinafanya kazi ya kuwaunganisha wanamakete waliopo nje ya Makete na ndani ya wilaya ili kuweza kuhamasishana kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Makete. Lakini pia siku ya leo tunaongelea masuala ya Makete. Tunapoongelea swala la Makete ni kwamba wilaya ya Makete iko katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini, mkoa wa Njombe. Ni wilaya ambayo kimsingi inaingilika kwa urahisi kwa sasa. Tuna miundombinu rafiki ambayo mtu ukitoka Dar es Salaam na sehemu zingine unaweza ukaingia ukaweza kufanya shughuli zote za kiuchumi na kijamii mahali pale kwa kutumia usafiri wa mabasi kutoka Dar es Salaam hadi pale, kutoka Dodoma, kutoka Mbeya na sehemu zingine. Lakini sio hivyo tu, wilaya yetu ya Makete unaweza ukaingia kwa kupitia usafiri wa ndege kwa kutoka Dar es Salaam unatua Mbeya na hatimaye unaingia wilayani Makete ambapo ni kilomita kama 80 tu ukitokea Mbeya. Lakini pia wilaya yetu ya Makete ina fursa nyingi sana, mojawapo ni fursa za utalii, fursa zilizopo pale, fursa za utalii kutoka kwenye kijiji cha Makumbusho, fursa za utalii ambazo ni kama vile hifadhi ya taifa ya Kitulo. Hifadhi ya taifa ya Kitulo ni hifadhi pekee, tunaweza kusema ni hifadhi ya pekee kwa nchini Afrika, lakini pia ni hifadhi ya pekee kimataifa pia, kwa sababu ina vitu vingi ambavyo ni vya tofauti, lakini pia ina maua ambayo ukifuatilia Tanzania nzima labda na ulimwengu kwa ujumla hakuna, lakini pia kuna maporomoko na mambo mengine. Kwa hali hiyo tuseme tu tuwakaribisheni sana waandishi wa habari, lakini pia niwakaribishe wana Makete na Watanzania wote Makete tukawekeze tujenge uchumi. Lakini jambo kubwa ndio tulioweza kuwaletea siku ya leo, ndugu waandishi wa habari, pia kuwapa brief ya jambo muhimu kwa ajili ya jamii yetu wana Makete kwa mwaka huu. Itakumbuka kwamba tunatamani kufanya tamasha la utamaduni wa Mtanzania kwa jamii ya Makete. Tamasha la utamaduni wa Mtanzania ni utaratibu uliowekwa na Bodi ya Makumbusho ya Taifa mwaka 1994 ili kuzipatia fursa jamii za Tanzania kuonyesha tamaduni zao kijiji cha makumbusho kila mwaka. Kwa mwaka wa 2021, tamasha la utamaduni wa Mtanzania litawakilishwa na jamii ya wilaya Makete kutoka mkoa wa Njombe. Tamasha hili litafanyika kwa siku tatu mfululizo katika kijiji cha Makumbusho kilichopo barabara Ali Hassan Mwinyi, Dar es Salaam. Hapa tulipo ndio kijiji cha Makumbusho, ndugu zangu. Lakini pia litafanyika mwishoni mwa mwaka huu. Tamasha hili litawaunganisha wanajamii wote waishio wilaya ya Makete na wanamakete wote walio nje ya wilaya ya Makete. Katika kuonyesha mila na desturi za wanamakete, tamasha hili litaambatana na shughuli zifuatazo. Naomba mtegee masikio. Shughuli hizo ambazo zitaambatana na hilo tamasha ni maonyesho ya vifaa vya asili. Vifaa vya asili vinavyoonyesha mila na desturi na utamaduni. Lakini pia sambamba na hilo, tutakuwa na maonyesho ya ngoma za asili kutoka Makete, maonyesho ya vyakula na vinywaji mbalimbali vya asili. Sambamba na vyakula, tutakuwa na maonyesho ya mavazi ya asili. Kama mnajua, mavazi ya asili ni muhimu sana. Lakini pia tutakuwa na maonyesho ya vivutio vinavyopatikana wilayani kwetu Makete. Pamoja na vivutio hivyo, lakini bado tutakuwa na semina na washa zitakazoongelea kwa mapana historia, mila na desturi. Mila lazima zitakazoongelea mila na desturi pamoja na maendeleo ya jamii za Makete kiafya. Lakini pia tutaongelea masuala ya miundombinu, tutaongelea masuala ya kilimo, tutaongelea masuala ya rasilimali, tutaongelea habari za utalii pamoja na hali ya uchumi kwa ujumla. Baada ya tamasha, wanajamii kutoka wilaya ya Makete tutapata tena fursa ya kukaa na viongozi wetu kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo ya wilaya, lakini pia tutajadili masuala ya mkoa na taifa letu kwa ujumla. Tunachoweza kuomba wana Makete siku ya leo kupitia hii hafla ya waandishi wa habari, tunawaomba na kuwahimiza sana wana Makete wote na Watanzania wenzetu popote pale walipo, pamoja na wadau wengine wa maendeleo kujumuika nasi katika kufanikisha tamasha hili kwa manufaa ya jamii yetu ya wanamakete na Tanzania kwa ujumla.